Hukumu hiyo imetolewa mbele ya Jaji Zainabu Mruke baada ya kuwakuta washtakiwa na hatia ya kuua kwa kukusudia, huku ndugu wa marehemu Swetu Fundikira waliokuwa mahakamani hapo wakiimba kwa furaha nje ya mahakama mara baada ya hukumu hiyo. Watuhumiwa hao ambao wamekutwa na hatia ya mauaji ni MT 1900 Sergeant Roda Robert na MT 85067 Koplo Mohamed Rashidi, wote wa Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT kikosi cha Mbweni, pamoja na MT 75854 Koplo Ali Ngumbe wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania yani JWTZ kikosi cha Kunduchi. Nje ya Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam, baadhi ya watu walionekana kusubiri taratibu za kiusalama za kutoa nje watuhumiwa hao waliokutwa na hatia ya mauaji kwa ajili ya kuwapeleka gerezani kusubiri utekelezwaji wa hukumu hiyo, huku ndugu wa marehemu wakitoa maoni yao juu ya kesi hiyo.
Hii itakuwa fundisho kubwa kwa wale askari au wale viongozi ambao wanafikiri wao wako juu ya sheria, kwamba leo wataona kwamba hawako juu ya sheria. Hii nchi imebadilika. Kama wewe utatenda maovu kama hawa watu walioyafanya, basi ujue kwamba utakwenda tu, hata wewe uwe nani.
Nashukuru kweli, mimi nimefurahi sana, imetolewa kihaki kabisa. Huyo ni mdogo wangu na mimi nimefurahi sana. Basi nimefurahi mimi leo, siku ya leo nimefurahi sana.
Hawa ni baadhi tu ya ndugu wa marehemu Swetu Ramadhani Fundikira, ambapo hii leo Mahakama Kuu ya jijini Dar es Salaam imeweza kutoa hukumu ya watuhumiwa kunyongwa mpaka kufa. Kutoka katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.